Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na uko nami Teleza Ngasa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya anga, kuna viashiria vinavyoonyesha ongezeko la mvua katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo yaliyoko kusini mwa nchi yetu. Hata hivyo, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 35 katika mkoa wa Kilimanjaro. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunaonyesha kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma na kusini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na kwa maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia kwa siku ya kesho yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Asante kwa kuungana nasi na kwa heri.